Naitwa Zena Ahmed Saidi, katibu tawala mkoa wa Tanga. Tuko hapa Tanga Beach kwenye semina kwa waandishi wa habari inayohusiana na programu inayozungumzia uhifadhi wa misitu lakini na uongezaji thamani wa mazao ya misitu, ambayo programu hii ni ya miaka 4 kuanzia mwaka 2018 itaenda mpaka mwaka 2022, kwa sababu ziko njia mbalimbali ambazo wanaweza kufaidika bila kuharibu misitu, na ikiwemo kufuga vipepeo, nyuki, kutengeneza miradi midogo midogo ambayo inaweza kusaidiwa na program kama majiko banifu. Lakini pia kuna kulima mazao ambayo hayaharibu misitu. Kwa mfano mazao ya viungo kama pilipili manga, unapanda inaenda kukua kwenye miti ambayo ipo, hukati miti na wewe unafaidika. Kwa sababu misitu inapotunzwa basi ndio inatufanya sisi tuwe na mvua zinazotabirika za kutosha, kuepusha mafuriko na mambo mengine, kuhifadhi wanyama walioko kule, ambapo misitu hii pia kwa wanyama waliopo tunaletewa watalii na kadhalika. Kwa hiyo nitoe wito, uharibifu ni mkubwa sasa hivi. Tumeona takwimu za kitaifa karibu hekta 469 zinaharibiwa kila mwaka. Tupunguze kwa kweli, na taratibu taratibu tunaweza tukamaliza hili tatizo, ili wote sasa misitu tulioachiwa na wazee wetu na sisi tuweze kuachia watoto wetu hapo baadaye kama urithi wao. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, baada ya semina hii nyinyi ndio mabalozi wazuri, na nimeambiwa mtatengeneza mpango kazi wa jinsi mtakavyoelimisha wananchi masuala haya. Kwa hiyo tunawategemea sana. Bila nyinyi hii elimu itaishia kwenye chumba cha mafunzo, lakini tukishirikiana na nyinyi elimu hii itatawanyika Tanga nzima na nchi nzima na hata dunia nzima.
Mimi naitwa Emmanuel Msofe, ni afisa misitu mwandamizi, lakini pia ni mratibu wa kitaifa wa programu ya FORVAC. FORVAC ni Forest and Value Chain Development Program. Ni program ya kuongeza thamani ya mazao ya misitu. Sasa niseme ni programu ambayo inafanya kazi katika halmashauri 10 hapa Tanzania. Ina kongano tatu. Kongano ya kwanza ni ya Tanga ambayo ina halmashauri za Kilindi, Handeni pamoja na Mpwapwa tumewaongezea. Lakini kongano ya pili ni ile ambayo iko Lindi ambayo inafanya kazi katika wilaya za Liwale Nachingwea pamoja na Ruangwa, na kongano namba 3 ni ile ya Ruvuma ambayo inafanya kazi katika wilaya za Namtumbo, Songea, Mbinga pamoja na Nyasa. Tumeona kwamba FORVAC kama FORVAC, kama tusipotumia vyombo vya habari kwa maana ya media, hatutaweza kuwafikia wananchi wetu kwa urahisi. Tunahitaji media ili tuweze kutusaidia kuwafikia wananchi. Na ndio maana kama mtaona hapa tuna vyombo vya habari kwa maana ya TV, magazeti na vyombo vyote tu kwa ujumla, ili muweze kutusaidia kufikisha mambo tunayofanya kwa wananchi. Na niseme kwamba mimi nikiwaona nyinyi waandishi wa habari, nyuma yenu naona Watanzania milioni 53. Yaani kwa maana kwamba nyie mtakachokipata ni rahisi kuwafikisha kwa Watanzania wote, na wala sio maeneo tu ya FORVAC, lakini maeneo yote, kuhusu namna bora ya usimamizi, utunzaji na utumiaji wa rasilimali misitu.
Baadhi ya wananchi wanaamini akichoma moto kwenye msitu, ukichoma eneo kubwa, yeye ataishi muda mrefu. Huko kwetu wananchi baadhi yao wanaamini hivyo, kwa hiyo wamekuwa wakishindana. Kwa hiyo sasa imekuwa changamoto sana kwa uharibifu wa mazingira. Tumeshuhudia maeneo mengi yakikosa mvua ya kutosha na upungufu wa chakula.
Songea TV,